Tutaenda kusikiliza maneno ya Mungu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Ni maneno ambayo yanafahamika na wengi, hakuna jipya, hakuna lililo geni, yamesomwa nami kwa sehemu ambayo Roho Mtakatifu ameweza kunisaidia, tutajifunza. Kichwa cha somo kinasema Bwana atawatuma malaika pamoja na sauti kuu ya parapanda kuwakusanya wateule wake. Nirudie tena. Bwana atawatuma malaika pamoja na sauti kuu ya parapanda kuwakusanya wateule wake. Haleluya. Fungua nami kitabu cha Mathayo sura 24. 24 mstari wa 29, tutaenda kwa haraka hadi mstari wa 41. Nami nasoma kwa jina la Bwana. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbinguni zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu na mbingu mpaka mwisho huu. Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amin nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi mpya, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno ya Yesu Kristo. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesikia mengi, tumefundishwa mengi, lakini mchana wa leo tukumbushane kwamba kuna kurudi kwa Yesu Kristo. Amen. Kuna wakati ambapo tunatakiwa tujifunze na kukumbushana kuhusu habari za kurudi kwake Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma sura ya 24 utapata habari nzima ya haya ambayo nimeyasoma. Nimeyasoma machache, lakini nakusihi mwana wa Mungu kasome sura yote ya 24, utajua Yesu Kristo alikuwa anaongea nini juu ya wanafunzi wake mpaka kufikia mahali hapa. Anasema uyaonapo haya, changamka, inua kichwa chako juu, ujue kwamba sasa Yesu anakuja. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa mimi sijui kama ni mwalimu au ni mwinjilisti, hivyo hivyo. Lakini mara baada ya dhiki ya siku ile Jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni na nguvu za mbinguni zitatikisika. Amen. Amen. Siku atakayokuja Yesu Kristo, jua litatiwa giza, yaani mwanga tunaouona huu hautakuwepo. Nuru ambayo tunaipata katika mwezi haitakuwepo kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Tengeneza njia zako. Tengeneza maisha yako mama. Tengeneza maisha yako baba. Kijana uliyeko mahali hapa, tengeneza maisha yako. Tumezoea kwamba nikitenda dhambi ninatengwa. Usikubali. Paulo anasema hivi, ikiwa tuko chini ya neema tutende dhambi? Lakini ingekuwa ni kipindi cha Agano la Kale, mtu anapotenda dhambi ni hapo kwa hapo. Lakini sasa hivi tunasema tunatembea chini ya neema. Nitatenda dhambi, nitaenda nitatubu. Tena siku hizi tunatubu wenyewe, wala hatuji kwa wachungaji kuwaambia. Tumeshazoea, sisi wote ni makuhani, sisi wote ni watumishi. Kwa hiyo pale ninapoanguka ndipo ninapotubu na Mungu ananisamehe. Ni kweli Mungu atakusamehe, lakini ukifanya mazoea, fimbo ya Mungu iko juu yako. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza na watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Kutakuwa kuna maombolezo na watu wataomboleza. Na ukiendelea kusoma Biblia inasema kila jicho litamuona. Haleluya. Kila jicho litamuona na kila ulimi utakiri ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu. Wale wote ambao waliomsulubisha Yesu, wakamdhihaki, wakamtemea mate, watamuona akishuka kutoka juu mbinguni, na wataomboleza kwa kulia na watajuta kweli, kwa nini tulifanya kitu kama hiki? Baada ya Yesu Kristo atakaposhuka kutoka juu mbinguni, anasema kama alivyokwenda ndivyo atakavyoshuka. Wanafunzi wake na watu ambao walikuwa Yerusalemu walimuona Yesu, wakamuona anavyokwenda. Na maneno ya Mungu yanatuambia kama Yesu alivyokwenda ndivyo atakavyoshuka, na macho yetu yatamuona akiwa anashuka. Haleluya! Makaburi yote yatafunuliwa, hata kama mtu aliliwa na simba, hata kama ni meli ambayo ilizama baharini, wote watatoka na wakiwa na miili yao, ili Bwana aweze kuhukumu kwa haki. Naye atatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya mtu ambaye ameokoka kabla dhiki kuu haijaingia, anachokifanya Mungu wetu, atatuma malaika, atawakusanya watakatifu wake kutoka pembe zote za dunia. Atatuma upande huu, atatuma upande huu. Kwenda mbinguni sio kwa ajili ya taifa la wana wa Israeli tu. Sisi ni Mwisraeli namba 2. Haleluya. Bwana atatuma malaika zake kuwakusanya wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi kwa Yesu kama wewe utakusanywa na malaika. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ni shauku yangu na ninatamani siku hiyo asibaki hata mmoja atakayeomboleza, maana yatakuwa ni maombolezo makuu, kitakuwa ni kilio kisichokuwa na kawaida. Bwana Yesu atusaidie. Ninawiwa niseme neno hili. Wewe unayetenda dhambi, tenda sana, tenda sana, wala usiache. Na wewe unayetubu na kuomba rehema, tubu sana, omba rehema sana, ili Bwana atakapokuja asikuache. Lakini kama utatenda dhambi kidogo na kurudi, usiwe moto wala vuguvugu. Amua jambo moja, Kuwa baridi kabisa au kuwa moto uende mbinguni. Haleluya. Achana na dhambi. Dhambi inaua. Achana na dhambi, mtu wa Mungu. Sijui niongee nini. Watu watasema huyu ameshakuwa mama. Ni kweli, ni mimi ni mama, lakini ni mama ambaye nina nguvu zangu. Haleluya. Yaani ni mama ambaye nina nguvu zangu. Sawa. Na sijui niliwekeje. Bwana atusaidie. Usitende dhambi. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Wakati Yesu alipokuwa anapita, alikuwa akiponya na kufungua wengi. Anamwambia mtu, umepona, ila usitende dhambi tena. Magonjwa mengine yanakuja kwa ajili ya dhambi. Na unapotenda dhambi, Mungu anakuchapa na kovu halitoki daima. Kila siku utalia, lakini anakuambia neema yangu ya kutosha. Anachotaka ni wewe kutulia, na asipokuchapa na fimbo anajua utulie. Bwana Yesu atusaidie. Mtu mmoja nikamwambia rudi nyumbani, Bwana anakuhitaji. Nikamwambia sasa hivi utaona ni kawaida, lakini Mungu atakapokuchapa utarudi unalia. Akaniambia kwa hiyo nitarudi nikiwa na ukimwi? Nikamwambia sijamaanisha hivyo, ila nilimwambia rudi nyumbani, Bwana ana haja na wewe. Kumbuka Bwana alipokutoa ni wapi. Bwana Yesu atusaidie. Achana na dhambi. Achana na dhambi. Yesu tusaidie. Kuna mtu anayecheza na dhambi. Mchana wa leo ninakusihi, achana na dhambi, mwana wa Mungu. Achana na dhambi. Jicho la Bwana linakuona. Jicho la Bwana linakuona. Achana na dhambi. Achana na dhambi. Dhambi itakuua. Sasa hivi utaona una mafanikio mazuri. Yesu tusaidie. Sasa hivi utaona unafanya vizuri. Sasa hivi utaona una mafanikio mazuri. Lakini ninakusihi mtu wa Mungu, achana na dhambi. Dhambi inaua. Oh, Jehova Shama. Dhambi inaua. Achana na dhambi. Sina lingine ambalo naweza kuongeza.
Amina.
Achana na dhambi. Rosa, nimesema hivi, achana na dhambi. Acha dhambi inaua. Dhambi itakukosesha mengi. Dhambi itakukosesha na mbingu. Achana na dhambi, mwana wa Mungu, mchana na leo. Jicho la Bwana linakuona. Hata kama utasema mchungaji wangu hanioni, lakini Bwana anakuona. Lakini nasema Bwana anakuona. Unayajua maisha yako, unajua njia zako, unajua mahali popote unapopita, lakini ninasema achana na dhambi. Dhambi inaua, narudia tena. Na kifo cha dhambi ni kibaya. Kifo cha dhambi ni kibaya, wana wa Mungu. Narudia tena, achana na dhambi. Dhambi ina raha gani? Achana na dhambi. Acha dhambi mara moja. Hata kama utakuwa unafanya vizuri, wazazi wako wanaona mafanikio, wazazi wako wanaishi vizuri, lakini nasema hivi, acha dhambi. Dhambi itakuangamiza, utapoteza maisha yako. Acha dhambi. Narudia tena, achana na dhambi. Mwenye masikio na asikie. Roho wa Bwana aongea na kanisa lake.
Amen.
Mwana wa Mungu nakusihi. Roho Bwana anasema acha dhambi, acha dhambi, dhambi itakuangamiza. Mtu anaishi kwa neno na wala sio kwa mkate tu. Ishi kwa neno, mengineyo yote ajua Bwana. Usiabudu kile unachokifanya. Usifanye pesa kuwa kinga ya maisha yako. Usifanye pesa kuwa kinga ya maisha yako. Pesa zina mwisho wake. Leo una pesa, watakusifia unafanya vizuri, unafanya hiki, unajenga majumba mazuri, una magari mazuri, lakini mpendwa, siku moja wote waliokuwa wanakusifia, ninakuhakikishia, niko madhabahu hii, watakukimbia, watakukimbia. Utatamani kufa, kifo kitakukimbia.
Amen.
Utatamani ugongwe na gari, utasimama njiani, magari yatakupisha. Lakini ninakwambia achana na dhambi. Muda ukifika, mchungaji, naomba unigongee kengele. Naenda mstari wa 32. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Basi kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia tujifunze kwa mtini, tujifunze kwa maisha tunayoyaishi. Pale mtini unapochanua ndipo tunapojua kabisa hapa tunakwenda kula matunda. Haleluya. Na mchana wa leo Bwana anatukumbusha tuangalie mazingira ya dunia yanavyokwenda, alafu na wewe ujioji, unaenda kama dunia inavyokwenda au unaenda kama Biblia inavyosema?
Amina.
Bwana Yesu atusaidie. Tujifunze kutokana na mazingira, tujifunze kutokana na dunia inavyokwenda, ili tuweze kujua kwamba Yesu anakuja. Nanyi kadhalika myaonapo haya yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoona majira na nyakati zinavyokwenda, tunapoangalia mazingira ya dunia yanavyokwenda, tunatakiwa tutambue Bwana yu karibu. Uandae maisha yako, andaa maisha yako. Neno la Mungu linasema jililie, jililieni ninyi na watoto wenu. Amen. Hata wakati mama yake Yesu anamfuata Yesu, anamwangalia Yesu, akamwambia mama, mwangalie mwanao. Wewe kijana, ungeukie mama yako. Akashikana mkono akaondoka. Ulikuwa ni wakati wake, sio wakati wa mama tena kuambatana na mtoto. Haleluya. Kwa hiyo wamama, tulilie nafsi zetu na watoto wetu na waume zetu, tuwabebe, tuwasogeze mbele za Mungu.
Amina.
Haleluya. Tusiache wakabaki nyuma. Wakati Mungu anawatoa wana Israeli kutoka utumwani, Farao anamwambia, anampangia Musa masharti namna ya kutoka. Musa akamwambia hautasalia unyayo wala ukwato wa ng'ombe. Haleluya. Kwa hiyo na sisi tujitahidi, wasibaki watoto wetu, wasibaki ndugu zetu, wasibaki waume zetu, na roho zetu pia zisibaki.
Amina.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, samahani, 36.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo litakalobadilika kwa ajili ya ujaji wa Yesu Kristo. Amina. Watu watakuwa wanakula, wanakunywa, wataoa na kuolewa kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu. Nuhu alihubiri, Nuhu alipiga kelele, wakasema ni kawaida yake. Nuhu akasema kila alivyoweza kusema, wakasema ni kawaida yake. Lakini gharika ilipotokea, walikimbilia milimani, milima ikawakataa. Wakimbilia juu ya miti, miti ikawakataa. Ndivyo itakavyokuwa. Watasema, ewe mti niangukie nife, mti utakataa. Natumaini siku hata miti itaongea, si viumbe hai, itaongea. Ikiwa tunatiisha, tunasema ewe mpapai, kwa jina la Yesu uzae, unazaa, ina maana unasikia, ina maana miti itakimbia. Haleluya, Bwana Yesu atusaidie. Kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu, ndivyo itakavyokuwa hata atakaporudi mwana wa Adamu. Haleluya. Tutakuwa tunakula, tunakunywa, tunafanya kazi yetu, tunaenda huku na huku, tunakimbizana. Yesu anarudi. Ghafla umetoka na jembe lako shambani, malaika anakukusanya, anakuambia wewe ni wa huku. Unatoka kusaga, anakuambia wewe ni huku. Yesu ameshaingia, mwanaume wa wanaume anakuja kuchukua walio wake. Tengeneza maisha yako. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata muda wa kukumbushwa na watumishi wa Mungu. Ishi maisha matakatifu, pita njia hii, tembea hivi, tunakumbushwa. Lakini kwa sababu mioyo yetu imekuwa migumu, ndivyo itakavyokuwa. Gharika itakapokuja, saa hiyo Nuhu ameshaingia na familia yake na vyote ambavyo Mungu alimwambia ingie navyo kwenye safina, ndivyo itakavyokuwa. Saa hiyo gharika inapoingia, utasema ha, ndio yale niliyoambiwa yamenikuta. Utaomboleza mwana wa Mungu, ninakwambia, achana na dhambi. Utaenda vituo vya polisi, unamtafuta mkeo. Utaenda huku na huku, unamtafuta mumeo. Na wale ambao unaenda kuuliza watasema hata sisi wake zetu hatuwaoni. Ujue tayari umebaki, umeachwa. Lazima tusisitizane sisi wenyewe. Sisi ni wengi sana mbele za Mungu. Mungu akituangalia anatuheshimu, anatupenda, anasema nawapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Tukitia bidii kwa Mungu, tukimtafuta, tutamwona Mungu wetu, na katika dhambi ambazo zinatusonga kwa haraka zitatuepuka. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna ambaye akutani na majaribu. Haleluya. Hata kama utasema hawa mama wamekata ringi, hatujakata ringi, tuko yaani tuko gado, watoto wa vizuri, tuko vizuri. Haleluya. Lakini tuko vizuri ndani ya Yesu Kristo. Amen. Hakuna aliyekata ringi. Bwana akiamua kuongea na mtu anaongea naye, haijalishi mazingira yake yakoje, haijalishi afya yake, haijalishi elimu yake. Bwana akisema amesema.
Nikichelewa mtaniwia radhi wapendwa, hali halisi ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, atwaliwa mmoja aachwa. Amina. Tutaongozana, tunakuja kwenye maombi, mimi na Salamu tukiwa katimiza Mama Albert, tunaenda. Tunaenda. Hey, unashangaa, hey, Mama Diki yuko wapi jamani? Ndio tumetoka hivi. Tunakuja Nemeo. Hey, hapa na hapa tena Mama Albert haonekani. Tabaki Sara, lakini Sara habaki ni mfano. Bwana Yesu atusaidie. Wote tunakwenda mbinguni. Ndivyo itakavyokuwa. Haleluya. Sasa hiyo mzee wangu kiongozi yuko na mke wake. Anamwambia mke wangu, fukuza fukuza. Yule anaenda kuharibu kule. Unashangaa tena mbuzi haendi kuharibu, mke wake kaondoka. Ndivyo itakavyokuwa siku ile ya mwisho Bwana atakapolinyakua kanisa lake. Naomba tuende kwenye kitabu cha Zekaria. Tuanze na Daniel kwa haraka. Aliyepata naomba anisomee. Danieli sura ya 7 mstari wa 13. Kama hujapata basi mimi nitasoma kwa haraka. Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja.
Na mawingu ya mbingu. Akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye.
Endelea mstari wa 14.
Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Danieli alipokuwa katika nchi ya Babeli, wakati anaendelea kumtafuta Mungu, akaona katika njozi kama mstari tulivyokusomea, akaona mfano wa mtu mwenye sura kama ya mwanadamu akishuka kutoka mawinguni. Na anasema ufalme wa mtu huyu ambaye ana sura kama ya mwanadamu, hakuna mtu ambaye anaweza anasema ufalme wake usioweza kuangamizwa. Ufalme wa Mungu wetu hauwezi kuangamizwa na kitu chochote, kwa sababu yeye ndio mfalme wa vyote na ameketi juu mbinguni. Haleluya! Ufalme wake hauwezi kuangamizwa na mtu yeyote. Ndiye tunayemzungumzia mchana wa leo, atakayekuja kuhukumu ulimwengu. Twende haraka kwenye kitabu cha Zekaria 12. Zekaria 12 mstari wa 10. Nitasoma kwa haraka, au kama kuna mtu amepata anaweza kwenda kwa haraka sana.
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanaye wa pekee.
Amen. Nitakandamizia kidogo hapa kwenye mstari wa 10. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, na watamtazama yeye ambaye walimchoma, nao watamwombolezea kama vile mtu amwombolezea mwanaye wa pekee, nao wataona uchungu kwa ajili yake. Haleluya. Mungu anasema wakati anaongea na nabii Zekaria, akasema hivi, Atawamwagia watu wa nyumba ya Daudi roho ya neema. Amen.
Amen.
Na sisi lazima tuombe Mungu wetu aachilie roho ya neema ndani yetu ili tuweze kuomboleza kipindi hiki ambacho Yesu hajarudi.
Amina. Amina.
Wale watakaobaki waweze kulia na kuomboleza vizuri. Sasa hivi ni wakati ambao tunatakiwa Bwana atupe roho ya neema, tuweze kulia na kuomboleza juu ya vizazi vyetu, juu ya majirani, ndugu, jamaa na marafiki. Haleluya! Tuomboleze kwa ajili yao, tulie kwa ajili yao na maisha yao, Bwana aweze kuwaokoa ili atakapokuja Yesu asiwaache. Nisaidie kuendelea mstari wa 11.
Mstari wa
11.
Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido. Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia, kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
Amen. Haya ni makabila na familia zao, na sisi tuna familia zetu, tuna makabila yetu. Wataomboleza kweli kama mtu anayemwombolezea mwanaye wa kumzaa aliyekufa. Ndivyo itakavyokuwa siku ya kuja mwana wa Adamu. Mungu atakachokifanya, atamhukumu Mwisraeli ambaye alikuwa anatembea na agano la kale kwa hukumu ile ya Torati ya sheria ya Musa. Watahukumiwa, na sisi tutahukumiwa kwenye kipindi hiki cha neema tunaosema kwamba tunatenda dhambi kwa sababu neema ipo juu yetu. Na anasema nyumba ya Daudi itaomboleza pamoja na watoto na wake zao. Akaelezea jinsi watakavyoomboleza. Na sisi tutaomboleza katika familia zetu, jamaa zetu, majirani na marafiki. Ndivyo itakavyokuwa. Hakuna jambo ambalo litabadilika. Hakuna kitu ambacho kitakuwa nje ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Twende kwenye kitabu cha Danieli sura ya 7. No. Ufunuo sura ya kwanza. Zamani. Ufunuo sura ya kwanza, aliyepata naomba atanisaidia. Mstari wa 7.
Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 7 wanasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina.
Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma wataomboleza. Bwana Yesu atusaidie. Yesu anakuja. Nasisitiza tena, Yesu anakuja na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma wakamuua watamuona kwa macho yao, ndipo watakapoomboleza vizuri. Tuendelee tena Ufunuo 19 mstari wa 11. Ufunuo 9:11.
9.
19.
19 mstari wa kwanza Mstari wa 11.
11.
Nasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka na farasi, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yohana anasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu atahukumu kwa haki, hakuna atakayeonewa. Unajua watoto wanapofanya mtihani anasema hapo mwalimu amenikosesha, hapa mwalimu amenionea tu. Lakini Mungu wetu sio mwalimu wa duniani. Yeye atahukumu kwa haki, yaani atakuhukumu kwa kadiri ya matendo yako. Haijalishi ulikuwa mtume, haijalishi ulikuwa mchungaji, atakuhukumu kwa haki. Hatatoka nje ya mstari. Atakuhukumu kwa haki. Atasema wewe bwana, kwa hili unastahili kwenda huku, na anasema atabagua kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Hakuna atakachokiacha Mungu wetu. Mathayo 26:64. 26:64.
Mathayo 26:64 nasema,
Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tangu sasa, yani tangu sasa hivi tutamwona Mwana wa Adamu ameketi mbinguni na anakuja na mawingu kuja kulichukua kanisa lake. Amen. Narudia tena, tengeneza njia zako, Bwana anakuja. Tengeneza njia zako, Bwana anakuja. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Baba, ninakubariki, ninakutukuza kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa kusema nasi, asante kwa kutufundisha. Endelea kusema na mioyo yetu, endelea kuturekebisha na kutusaidia na kutufundisha zaidi na zaidi. Ni katika jina la Yesu, amen.